Happy Thursday ya tarehe 2 Oktoba mwaka 2025, wapenzi watazamaji. Karibu niwapashe niwapakulie yale yote ambayo yametendeka. Rais Ruto ameanza zile sarakasi ambazo alikuwa nazo kati ya mwaka 2018 mpaka mwaka 2022, mahala ambapo alikuwa analia ovyo ovyo ili kuweza kuonewa huruma na wananchi. You know, one of the reasons as to why wananchi waliweza kumpigia William Ruto kura ni kwa sababu alikuwa analia ovyo ovyo mpaka watu wakasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anamtesa. Huh? Sometimes ulikuwa unampata akiwa kanisani, mhubiri akihubiri, Ruto ako hizi tu analia kulia. Tena ameanza kurudia ile script. Na unajua, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned to achieve a specific project or to achieve a specific narrative. Ladies and gentlemen, hichi ni kitu ambacho kimepangwa kwa sababu nobody could have chosen William Ruto as a president. But ile kulia alikuwa analia mpaka wananchi wakasema, huyu mwanaume basi ameteseka. Huyu mwanaume ameweza kuteswa na Uhuru Kenyatta. Kama huyu ndio William Ruto mnatesa hivi, huyo ndiye tunataka. Okay, hii leo siku ya tarehe 2 ama siku ya Alhamisi tarehe 2 Oktoba mwaka 2025, Rais William Ruto aliweza kulia peupe mbele ya kamera kutoka upande wa Ikulu alipokuwa anawakaribisha nyumbani wanariadha wetu wa Kenya ambao waliweza kuiwakilisha Kenya vizuri katika riadha za Tokyo World Athletics Championships ambazo ziliweza kutendeka mwaka huu mwaka 2025 Septemba. So alipokuwa anazungumza akaangua kilio.
I am pleased to welcome you back home after your historic performance at the World Athletics Championships in Tokyo, Japan. You have to forgive me. This is a very emotional moment. I don't know why. And I must say congratulations to you people. Tuwapigie makofi hao. You carried our flag with pride and brought great honor to Kenya, once again proving that we are a nation of champions. It is not an easy feat to achieve. Out of 198 countries, Kenya finished second overall with 11 medals, 7 gold, 2 silver, and 2 bronze. To be the second best in the whole world out of 198 countries is no mean achievement. This is an achievement we celebrate with pride, but more importantly, one that we must emulate as a nation in every other thing that we do.
Mnajua kweli William Ruto kwa kuunda script. Mimi na wewe au mimi namjua William Ruto zaidi kuliko unavyomjua. Ha? So kama wewe ni mgeni, piga subscription. Hapa hivi William Ruto ameweza kugundua kwamba wananchi wamemkataa. Totally wamemkataa na hawamtaki. Wamemkataa na hawamtaki kabisa. So ni kitu gani hichi ambacho atafanya ili wananchi waweze kumuonea huruma, waweze kumuona kwamba anajali Kenya? Ni kuanza kulia ovyo ovyo, mfano kwenye mikutano ambayo inahusu kitaifa. Mfano ukiweza kuangalia hawa wanariadha waliweza kuwakilisha Kenya katika riadha, mahala ambapo tulikuwa tuna compete dunia nzima, na Kenya ilikaa namba 2, Afrika Kenya ikakaa namba 1. Kongole sana Kwa wanariadha wetu. Lakini sasa William Ruto kulia kwake hapa anataka kuonekana kwamba anajali Kenya zaidi kuliko jinsi ambavyo sisi tunavyojali hiyo Kenya. Huu ni ujumbe ambao anatuma. Anataka kuonekana kwamba anajali Kenya zaidi kuliko jinsi ambavyo sisi tunaijali hii Kenya yetu. Kumbuka kwamba huu ni wakati tunaelekea wakati wa siasa. William Ruto amekuwa akisema kwamba wale ambao wanampinga kisiasa ni wale ambao wanachukia Kenya. Lakini wale ambao wameweza kuungana pamoja kwenye serikali ya broad based government ni wale ambao wanapenda Kenya. So na hii ni script ambayo William Ruto ameweza kuiunda kulia ili kuonekana kwamba anajali Kenya, anapenda Kenya na Wakenya waweze kumuonea huruma wamchague. Utaona some bloggers wa serikali wakianza kusema kwamba unaona venye William Ruto anapenda Kenya mpaka analia. Chagueni tena William Ruto mwenye anapenda Kenya, waachane na wale ambao wanampinga. Lakini anatulilia hapa ila kipindi ambacho anatuongezea ushuru hali. Kipindi ambapo anaongezea ushuru wananchi wa Kenya hali. Kipindi ambapo anaagiza maafisa wa polisi waweze kuwapiga wananchi risasi kipindi cha maandamano. Hapo nayo ali, si mnakumbuka akiagiza maafisa wa polisi eti mkipata yeyote mwenye anaandamana piga yeye risasi kwa mguu. Kipchumba Murkomen akasema kwamba piga yeyote mwenye atakaribia kwenye kituo cha polisi risasi. Kile kipindi ndicho angelia, au kile kipindi cha maandamano ya Gen Z. Wakati ule Gen Z waliweza kuuawa nje ya parliament. Hapo nayo angelia, tuona akilia hivi kwa kamera tungesema anawajali wa Kenya. Inaonekana kwamba hakuagiza Gen Z waweze kuuawa. Lakini mnakumbuka jinsi ambavyo alitoka ndani ya ikulu akaita Gen Z ambao walikuwa wanaandamana criminals. Aliweza kuwaita criminals. Ha? Wakati ule ndio tulikuwa tunafikiri kwamba ataonea Kenya huruma. Ha? Ataonea Kenya huruma, kumbe sasa hivi ama wakati huo hakuona huruma, sasa hivi ndiye anaonekana kwamba yuko na huruma, machozi yameanza kumtiririka. 2022 alipigiwa kura kwa sababu alikuwa analialia, kuonekana kwamba alikuwa anateswa. Tena anataka kurudia sasa hivi kwanza kulialia tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027 ili aweze kuonekana kwamba Wakenya wanamchukia bure ili hali anapenda Kenya. Unacheza bana. Angekuwa analia wakati ambapo Gen Z hawana kazi. Kama sasa hivi Gen Z hawana kazi, angekuwa analia, analia, anamwaga machozi kabisa akijiuliza, je, hao watoto watapataje kazi? And I'm not against President Ruto. I'm against his actions. Lazima tumkosoe mahala ambapo ameweza kufanya vibaya. So Wakenya mbalimbali wameweza kutoa mchango wao wa maoni kuhusu kile kitendo ambacho kinasemekana kwamba William Ruto ameweza kulia. Wakenya wameweza kutoa maoni yao mbalimbali. Mfano, kuna huyu Boni Boni akasema kwamba doesn't believe 2027 anaenda nyumbani. Yaani amini kabisa kwamba 2027 anaenda nyumbani. Nandwa Isaac akamwambia haya basi punguza kamasi na machozi tutakupea kura basi 2027. Haya, mwingine mwenye anaitwa Shujaa Humphrey akasema kwamba we can never be lured again by crocodile tears. Amebakisha kulia ya mwisho, akishafanywa one term aende nyumbani. Claire Maisiba akasema kwamba alilia hivi mkampea kura, sasa ameanza tena akitaka mpee kura. Nilikwambia nini mpenzi mtazamaji?
Imagine kuna wagonjwa kwenye mahospitali ambao wanazidi kuteseka kwa sababu SHA haifanyi kazi. Angekuwa anaenda pale kwenye mahospitali anaona jinsi ambavyo Wakenya wanateseka, analia. Kuna miili ya Gen Z 290 ambayo imekwama upande wa Nairobi mochari. Tuliona juzi kwenye taarifa ikisemekana kwamba hiyo miili inataka kuzikwa kwenye kaburi moja. Angekuwa anatembea pale aweze kulia jinsi ambavyo Gen Z waliuawa, sio kuweza kutuonyesha machozi ya mamba hapa.